Na mtazamaji, karibu tuendelee na mada yetu ndani ya Sema na Citizen, na hapa tulikuwa tunazungumza na mtaalamu wa lishe Bi Betty ambaye amekuwa akitueleza baadhi ya vyakula ambavyo wagonjwa wa saratani wanastahili kula ama namna ambavyo unaweza kuvitayarisha wewe ambaye pengine unakaa na mgonjwa pale nyumbani. Sasa tunaye mtaalam ndani ya studio ambaye yeye ni daktari anayehusika na kutoa huduma bora kwa wagonjwa wa saratani. Karibu sana Bi Esther Nafula. Japokuwa umekuja kuchelewa, muda wako umebakia kidogo tu, lakini nadhani hapa hiyo nafasi iliyobakia utatuelimisha. Pengine utueleze wale ambao wanakuja hospitalini kutaka ushauri, tatizo kubwa huwa ni lipi haswa kwa wagonjwa na wale ambao wanatunza wagonjwa wa saratani?
Tatizo kubwa sana ni kukosa appetite. Wagonjwa wengi ambao wako na ugonjwa wa saratani hawana hamu ya chakula hata kidogo. Wakati mwingi familia zao wanatuelezea atakuitisha samaki kwa mfano uende upike, wakati unamletea hiyo samaki anakataa kula. Hamu ya kula inakuwa imeisha. Mara mingi wanashindwa kula, wanapoteza kilo kwa wingi. Na tatizo kubwa pia inakuja kwa familia sababu wale ambao wanatayarishia wagonjwa chakula wanabadilisha diet ya mgonjwa. So tayari mtu ako na tatizo ya kukosa hamu ya chakula, kisha mnambadilishia chakula ambacho amezoea.
Kumbadilishia pengine vipi?
Kama mtu alikuwa amezoea, kwa mfano ukiwa mzima labda upendi maembe, lakini sasa kwa vile uko mgonjwa, familia wanakuambia kwa vile wewe ni mgonjwa matunda ndio nzuri, wanakuletea matunda. Saa zingine hata vile chakula kinapikwa, kama ni viazi, mgonjwa atapewa viazi ambayo imechemshwa tu, haina ladha hata kidogo, na tayari ako na ukosefu wa hamu ya chakula. Kwa hivyo wakati mwingi tunawaambia hata kabla tuandike dawa ya kusaidia hamu ya chakula, kwanza tuangalia vile tunalisha mgonjwa. Chakula anapewa mara ngapi kwa siku, anapewa aina gani ya chakula. Sababu mtu kama hamu ya kula iko kidogo, tunabadilisha, tunampea chakula mara mingi kwa siku. Badala ya kukula mara tatu kwa siku, tunashauri familia hata mgonjwa ajaribu mara tano. Ndio akila hata kidogo, ile akila kijiko moja mbili, kufikia mwisho wa siku amekula chakula ambacho kitamfaa kwa mwili.
Okay. Betty, kuna mtazamaji mmoja hapa ameuliza, je, ni aina gani ya vyakula ambavyo mgonjwa wa saratani hastahili kula?
Kama mtu yeyote yule tunapaswa kula ile tunaita balanced diet, carbohydrates, proteins na fats, alafu tunaweka vegetables na fruits. Kila mtu anastahili kula hivyo. Sasa kumbuka yule mgonjwa wa saratani ana increased requirements za energy na pia za proteins na hata za madini yale mengine kwa mwili. Kwa hivyo tunafanya balancing kwa mwili yake alivyosema daktari, kulingana na vile hamu ile yako nayo, tufanye chakula kiasi kidogo kidogo kwa wingi, lakini iko lini balanced. Wagonjwa wasije wakaenda hospitalini wamebebana na vichupa vimejaa sukuma na spinach zimesagwa zimetiwa fruits ndani kama chakula cha mtoto, na ni aina moja tu, unamtoa mgonjwa kwa ile chakula ambayo alikuwa anapenda.
Kama chakula cha mtoto.
Kama ni sukari kuacha, sote tuacha sukari, sio kwa sababu mtu ana saratani. Kwa sababu ya nini? Zile shida ambazo zinaweza zikaletwa na chakula kama hiyo.
Daktari, umesema tatizo kubwa ni kwamba wagonjwa wanapoteza hamu ya kula na wale wanaoishi nao pengine hilo linakuwa ni tatizo kukaa na kuwaelewa. Pengine huyu amekwambia kwamba natamani kula samaki leo, kama ulivyosema, ukimletea samaki anakwambia hataki samaki. Wakati kama ule akikwambia sitaki samaki, nataka uende ukanunulie pizza, unafaa kumnunulia?
Inategemea, kuna wagonjwa ambao wakati wanapata matibabu unaweza pata kwamba kwa siku hiyo ni kwa masaa 24 hakuna kitu chochote ambacho mgonjwa amekula. Akikuagizia pizza mpe, hatukatazi, mpatie.
Mpe.
Akisema ni nyama anataka, kama kuna wengine wanapenda pilipili, anakuja hata clinic anakuambia daktari, shida kubwa nataka kula nyama, lakini mke wangu analeta nyama imechemshwa tu, nataka pilipili kidogo, mpatie. Sababu utapata labda hiyo ndio chakula ambayo atakula peke yake kwa hiyo siku. So wakati tunashauri wagonjwa na familia, tunawaelezea kwanza kwa mgonjwa si kwa kupenda. Hakuna mtu ambaye atakuwa na njaa umletee chakula anachopenda akatae.
Akatae.
Si kwa kupenda wanakataa kukula. Ni metabolism. Vile ugonjwa wa kansa huko metabolism iko juu. Vile alituelezea requirements za mwili ziko juu.
Na mgonjwa akila hazimtoshi. Utapata mara mingi wanapoteza kilo, na pia hiyo kupoteza kilo ni sababu ya kuwa na saratani kwa mwili. Pia saa zingine utapata mgonjwa analazimishwa kula ndio upate nguvu. Ni saratani inafanya anakosa nguvu, anakosa kilo kwa mwili. Si ati akila hiyo kilo itarudi.
Haya, mbali na ukosefu wa hamu ya chakula, ni kipi pengine ambacho pia umekuta kinaleta mgogoro baina ya mgonjwa na ule mtu ambaye anamwangalia mgonjwa?
Uchungu ndio symptom ambayo tunatibu kila siku kwa wagonjwa wengi wa saratani. Mara mingi wakati saratani iko stage 3 ama 4 wanakuwa na uchungu mwingi sana. Hata wale wako stage 1 kuna saa zingine wanapata uchungu kwa mwili. Shida kubwa na uchungu ni kwamba kulingana na tamaduni zetu na vile tunaishi, watu wengi hawasemi wako na uchungu. Ama ukisema uko na uchungu, kama mtu amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, hata akisema ako na uchungu, familia yake wanasema huyu kila siku anasema ako na uchungu. Ama wanasema hakai kama ako na uchungu.
Wengine hata anasema sasa anajifanya.
Lakini unajua jambo la uchungu, yule mtu ambaye anahisi uchungu ndio anajua ile degree ya uchungu ambayo ako nayo.
Ndio nasikia.
Kwa hivyo kama sisi madaktari, wagonjwa wakija kwa clinic wakituelezea wako na uchungu, tunaamini kwamba wako na uchungu. Sababu hao wagonjwa kama wa saratani, mtu ataishi na uchungu miezi 2, miezi 3, mwaka mzima, anazoea kuishi na hiyo uchungu. So mara mingi hata sema ako na uchungu, ama hata ukimwangalia hautaona akikaa kama ako na uchungu unless imekuwa mingi zaidi.
Beti, kuna baadhi ya vyakula ambavyo watu wanasema ukila vinakusaidia, especially matunda haya. Vinakusaidia katika kupunguza uchungu. Juices nyingine. Nakumbuka Coach V alipokuwa hapa alitueleza. Wewe unamshauri vipi huyu mgonjwa wa saratani ambaye amefikia hicho kiwango kwamba saa yote yeye tu analia maumivu? Ni aina gani ya vyakula ambavyo anastahili kula kwa wingi vitamsaidia?
Sio kwa wingi, lazima tuwe na balance. Sasa zile red colored and orange colored fruits zitakuwa very high in lycopene and that will help, or strawberries ama zile vitu tunaita kama pomegranate zitakuwa zinasaidia bone health na so inapunguza uchungu, but haziwezi zikatoa ile uchungu. So hauli ili uchungu uishe, zinachangia tu. Kama kuna ile dawa ya uchungu zinasaidiana, lakini siwezi nikasema sasa kwa sababu pomegranate na tree tomatoes hizi hapa hizi na tomatoes kwamba zitaweza saidia kupunguza ile uchungu, kwamba sasa tuende tukazile kwa wingi.
Zinasaidia. Tree tomatoes hizi hata hatujazigusia hapa, ilikuwa kazi yake ni nini? Uchungu. Tukale kwa wingi. Saa yote utakuta mtu ametengenezewa juice ya tree tomato.
Number one, haitampatia nutrients ambazo anahitaji. Kuna hitajika pale proteins, hatutapata proteins kwenye hizo chakula. Kunahitajika mafuta, hatutapata mafuta pale. Umemsagia, kunahitajika fiber, hakutakuwa na insoluble fiber ya kumsaidia kufanya nini?
Na fiber.
Kupitisha choo. Tulisema kuna kuharisha, lakini pia kuna constipation kwa wagonjwa wa saratani
Pia wanakumbwa na kukabidhi choo.
sana. Kisha unampa tu juice ambayo umeblend, ladha ni ile mbaya, umechanganya
Lakini juice haisaidii katika kulainisha choo pengine.
kwa sababu umevunja. Kuna fiber aina mbili, soluble na insoluble fiber. Lazima uwe nazo zili zibalance na maji ya kutosha ku create bulk na softness, ndio nini choo itoke. Lakini sasa yule mgonjwa umempa, umeka pale ndani garlic, umetia sijui ni mboga aina tofauti, kunywa tu harufu peke yake yamtoa mgonjwa, hata kunywa atashindwa kwenda choo na ataogopa. Lakini yule caregiver anasema hii ndio nimeambia, nimesoma kwenye internet itakutibu. So na mgonjwa na give up, anakufa malnutrition, kukosa chakula.
Daktari, pengine kuna baadhi ya wagonjwa ambao pengine wanakuita kando wakazungumza na wewe wakakueleza, huyu mtu wangu mimi nakaa na yeye lakini ananifanyia hivi na hivi, sipendi. Tuziangazie hizo tabia hapa, maanake watu wanatuangalia, pengine mtu anafanya si kupenda kwake, hajui kwamba hili ni tatizo ama ni kero kwa yule mgonjwa.
Mara mingi hata wagonjwa wanawaelezea, ukiona jamaa wako anafanya jambo, anaifanya kwa upendo, hafanyi kwa kutaka kukuumiza. Kwa mfano akikusagia sukuma na spinach, si ati anataka kukuumiza, anajaribu kukusaidia. Lakini jambo moja ambalo wagonjwa wanalalamika sana ni chakula, kubadilishiwa chakula, kuletewa chakula ambazo hawapendi.
Bila kushauriwa.
Wengine wanaletewa mitishamba ati tumesoma hii itakusaidia kwenye internet, kwa hivyo jaribu hii majani, jaribu hizi dawa, jaribu hizi mizizi. Ushauri watu wanapaswa kutoa kwa daktari ama mtu ambaye amesomea hiyo kazi. Kama ni ushauri wa chakula, toa kwa nutritionist, usitoe kwa internet.
Na pia nadhani ni vizuri wakati unapotaka kumbadilishia chakula mkae na yeye umwambie daktari ameniambia hivi na hivi, unaona tuanze wakati gani, sio?
Yes. Na hata tukibadilisha chakula, hatubadilishi chakula bila mgonjwa. Tunaita mgonjwa na familia, tunaongea na wao.
Wanatuelezea zile chakula mgonjwa anapenda, zile wanaweza kununua, sababu naweza kuambia nenda ukakule apples na labda una pesa ya kununua apple.
Ni kweli.
Alafu pia jambo la uchungu, wagonjwa mara mingi wanasema famili zao hawaamini.
Okay. Hawaelewi
Wakisema wana uchungu. Mara nyingi hata tukiandika dawa za uchungu, unasikia jamaa wa mgonjwa wanasema hiyo uchungu haijafika hiyo kiwango ya kupewa hiyo dawa ya nguvu.
kwa sababu ziko ghali pengine, ama ni vipi?
Wanaamini ya kwamba ukiwa na uchungu mingi inamaanisha kwamba hauponi, lakini haimaanishi hivyo.
Oh.
Sababu mara mingi uchungu inaashiria kuna shida. Kwa hivyo kama shida inatibiwa na mgonjwa anakunywa dawa za uchungu, kila mtu atakuwa na amani, na akimaliza matibabu hizo dawa za uchungu pia huwa tunatoa uchungu ikiisha.
Okay. Haya, sawa sawa. Kauli ya mwisho Beti, huyu ni mgonjwa kama alivyosema daktari, ni kwamba inafika wakati inabidi waongezewe wakati wa kula, kama ni mara tatu unasema mara tano.
5.
Huyu ni mgonjwa pengine alikuwa akipenda sana vitu kama hivi. Hapa kuna keki, kuna cookies. Ungemshauri vipi ale kidogo? Maanake wengine wanasema ukila kidogo pia havina madhara, maanake roho pia nayo isikie raha, sisa yote tu unakula
Sasa tofauti ni kwamba kidogo ni kiasi gani na mgonjwa ako level gani ya disease, ya ugonjwa.
ya ugonjwa.
Kama atakuwa ako palliative care, we are only trying to improve the quality of life ya yule mgonjwa, si kwamba tunamtibu. Tunajaribu tu kupunguza uchungu. Akitaka keki nitampa. Lakini kama una uwezo wa kubadilisha ile cycle ya disease progression, sitam recommend kule vitu ambavyo viko high sugar, high fat na hazina nutrients ambazo mwili zinahitaji.
Kuna hii juice pia hapa tumeizungumzia.
Na ile juice ya commercial juices, I don't recommend that kwa sababu huwa hazina nutrients. Ni sukari tu na zile kemikali. Kumbuka shida moja ama zile risk factors za kupata saratani ni ile amount ya chemicals ama zile toxic carcinogenic products tunaweka kwenye mwili. So awache upande huu, arudi upande huu mwingine, lakini iwe balanced.
Sawa sawa. Kauli ya mwisho daktari, maanake muda haunasi, tunataka kusoma taarifa sasa.
Yes.
Tuwapatie ushauri pengine wale wagonjwa, ama pengine ni mtu mgonjwa wake amekwenda saizi ndo amepatikana na ugonjwa hivi sasa, ungemshauri vipi ili waweze kukaa naye katika ile safari, iwapo ni ya kupona ama ikiwa imefika ni stage gani, waishi tu na amani, mgonjwa akiondoka aondoke na amani.
Ushauri ambao ningepeana ni kwamba tunapaswa kuamini mgonjwa, sababu yeye ndio anapitia, yeye ndio mgonjwa. Kwa hivyo akikueleza ako na uchungu, akikueleza ameshindwa kukula, tusiwalazimishie matibabu na tusiwalazimishie chakula. Wakati ambapo wanakuja clinic, tukiketi na mgonjwa na familia, tunawapa ushauri kulingana na vile matibabu itakuwa. Na pia familia wanapata ugumu sana kuchunga mgonjwa sababu ya inachukua muda mrefu.
Okay, sawa sawa. Mtazamaji, basi kufikia hapo sisi hatuna la kuongezea ila kusema tu asante sana kwa muda wako ambao umetumia kutizama Sema na Citizen kuanzia mwendo wa saa 4 hadi wakati huu, wakati ambapo watu wanaendelea na hamasisho dhidi ya saratani, na sio saratani tu ya kizazi, ni saratani zote. Hapa aliposema mtaalamu wa lishe Abeti, wale waliokuwa wakiuliza tueleze ni vyakula gani vizuri, ameweka mpaka hapa, utaona upande huu tujaribu kabisa, isipokuwa maji, tujaribu kabisa kuepuka upande huu ambao ni vyakula ambavyo viko processed, vyakula ambavyo vimepikwa kwa mafuta mengi, vyakula ambavyo vina sukari.
Isipokuwa
Upande huu tujaribu sana kuhakikisha kwamba tunakula kwa kiwango kikubwa, hata sisi ambao ni wazima hatujaathirika.